Pili, uliagiza kukiwezesha na kukipa hadhi Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tabora kuzalisha makatibu mahususi wenye viwango na ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa. Tatu, uliagiza wanachama wa TAPSEA na TRAMPA kula kiapo cha uadilifu na utunzaji wa siri kutokana na unyeti na umuhimu wa majukumu wanayotekeleza. Mheshimiwa Rais, watakula kiapo hapa leo chini ya usimamizi wa wanasheria, lakini tumeshirikisha na maofisa wanaohusika na masuala wa kulinda siri za nchi. Kwa hiyo watakula kiapo hapa leo. Kiapo oye! Nne, Mheshimiwa Rais, ulielekeza kushughulikia changamoto za miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada za makatibu muktasi na watunza kumbukumbu na nyaraka. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua nafasi hii kukufahamisha kwamba maagizo yote yametekelezwa na kwa kifupi taarifa yake ni kama ifuatavyo. Kuhusu kufanyika kwa mkutano wa pamoja wa kada hizi wahusika kula kiapo, agizo lako limetekelezwa kwa kikao cha pamoja kufanyika hapa Zanzibar na kuhudhuriwa na wanachama wa vyama hivi vyote viwili zaidi ya 8,000. Haijawahi kutokea, Mheshimiwa Rais. Nichukue fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa maono yako yaliyowezesha kufanyika kwa shughuli hii muhimu kwa maslahi mapana ya kada hizi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kama kuna historia itaandikwa juu aliyegundua umuhimu wa kada hizi, kwa kweli historia hiyo haiwezi kukamilika bila kuandika jina lako. Na kwa kuwa tunaongea hapa mbele ya watunza kumbukumbu, kumbukumbu hizo zitatunzwa milele na milele. Wanasema toka zinapozaliwa mpaka zitakapokufa. Mimi nimesikia leo hapa, kumbe kumbukumbu huwa zinazaliwa halafu zinakufa. Mheshimiwa Rais, aidha, katika kuboresha viwango vya ubora wa makatibu mahususi, Chuo cha Utumishi wa Umma kimeboresha mitaala yake na mitaala hiyo imeshaidhinishwa na Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi ya NACTVET, na itaanza kutumika kuanzia mwaka wa masomo 2023-2024 unaoanza mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hili Mheshimiwa Rais limekamilika. Katika kushughulikia changamoto za kiutumishi kwa kada hizi, ofisi yako imekamilisha zoezi la kuisha miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada na za makatibu mahususi na watunza kumbukumbu na nyaraka, na miundo iliyoboreshwa itaanza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, hili limekamilika. Aidha, katika kushughulikia uhaba wa watumishi wa kada hizi ndani ya utumishi wa umma, serikali imetoa vibali 512 vya ajira mpya kwa kada za makatibu mahususi na nafasi 443 za ajira mpya kwa kada za watunza kumbukumbu na nyaraka katika mwaka wa fedha 22/23. Pia Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 23/24 ofisi yako imeidhinisha jumla ya nafasi 775 za ajira mpya za kada za makatibu mahususi na nafasi 930 za ajira mpya za kada za watunza kumbukumbu na nyaraka. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua mchango wa kada hizi mbili katika ustawi na wa utumishi wa umma, jumla ya watumishi 450 wa kada za makatibu mahususi wamepandishwa vyeo na kuidhinishwa mishahara mipya kuanzia mwezi Mei mwaka 2023. Na watumishi wengine 462 wanatarajiwa kuidhinishiwa vyeo na mishahara mipya mwezi Juni mwaka 2023. Hivyo kufanya idadi ya watumishi waliopandishwa vyeo kufikia 912. Aidha, jumla ya watunza kumbukumbu 394 waliokasimiwa katika ikama na bajeti ya mwaka 2022/23 wamepandishwa vyeo na kuidhinishiwa mishahara ya vyeo vyao mwezi Mei mwaka 2023, na watumishi wengine 255 wanatarajiwa kuidhinishiwa vyeo na mishahara mipya mwezi Juni mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa agizo na uamuzi wako wa kukutanisha vyama hivi pamoja, na kubwa zaidi ni kufanyika kwa mkutano huu hapa Zanzibar, ambapo imeongeza udugu na mshikamano kwa kada hizi mbili na wananchi wa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, ilivyokuwa inataka kutokea vinginevyo kutokana na ratiba yako ngumu, nilikuwa napata shida kweli. Na mimi nikawa naomba dua na nikawa nawaombea na wale nao watumatuma, jamani mwambieni, mwambieni. Nashukuru Mungu dua zangu zimefanikiwa. Mimi na ndugu yangu Mheshimiwa Haruni tungefanya nini na watu hawa? Watu wenyewe washawaka kabla hawajawashwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii gari imewaka. Hii gari imewaka, inataka kazi na kazi imepata watenda kazi. Mheshimiwa Rais, pengine inaweza ikafikiriwa kwa nini ni hawa watunza kumbukumbu, na pengine ni kwa nini ni hawa makatibu maksusi kwa maana ya masekretari ilivyozoeleka. Mheshimiwa Rais, vyama viko vingi vya kitaaluma, lakini kundi hili Mheshimiwa Rais ni kama lilisahaulika, ni kama halikutambulika vizuri na umuhimu wake. Ni wewe Mheshimiwa Rais uliyegundua umuhimu wa kundi hili. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nimesoma ufundi kidogo. Kwenye CV yangu ambayo unaijua, nafikiri unafahamu kwamba mimi ni fundi wa magari. Kwenye gari kule, lile gari hata ukiliona ukubwa wake kule, wote ule, lina injini, lina transmission system, nyinyi mnaita propeller, ile inaitwa transmission system, lina differential mnaita difu, halafu lina matairi, halafu lina bodi zuri, liwe na ukubwa wote utakaoona, liwe zuri vipi, lakini likitembea huwa lina vitu vinavyotembea, na ukubwa wake ule wote, iwe mashine yoyote ile inapotembea kuna vitu vinatembeza. Mheshimiwa Rais, hivyo vitu vinavyoifanya hilo lizunguruke na uzito wake ule wote vinaitwa bearing, au Kiswahili tumezoea kuita bearing au bearing. Sasa Mheshimiwa Rais, kundi hili la hawa watunza kumbukumbu, watunza taarifa na siri za serikali, na hawa ambao wanatizama ofisi zetu na kutusaidia sisi ambao huwa unatuteua teua na kutupa vyeo, hawa ndiyo bearing kwenye gari. Na bearing ile Mheshimiwa Rais haitumii mafuta ya kawaida, inatumia mafuta mazito yanaitwa grisi, ili bearing iweze kubeba ule mzigo mkubwa ule unaoona ule. Gari liwe zuri lilivyo, liwe kubwa lilivyo, kuna bearing pale inazunguka, ndio inayolizungusha linaenda mbele. Nyinyi ni bearing kiboko sana. Na kusema kweli Mheshimiwa Rais, katika muda wa siku 4 walizokuwa hapa, kazi kubwa ilikuwa ni kutia grisi ili vyuma visisagane, kwa sababu bearing ikisagana gari hata liwe zuri vipi haliendi mbele, litasimama hapo hapo. Bearing mpo? Bearing oye! Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, sisi na vyeo vyetu vyote, mimi niseme kwa upande wangu, kwa wengine mabosi wengine sijui, mimi nimefundishwa kazi na masekretari. Hakuna chuo kinatufundisha sisi kazi tunapoingizwa kwenye ofisi, uwe mkurugenzi, uwe meneja, uwe naibu waziri, uwe waziri, uwe katibu mkuu, uwe naibu katibu mkuu. Huku juu sitaki kusema kwa sababu tunaishia hapa ninapojua mie.
Wengi Mheshimiwa Rais tumefundishwa kazi na hawa watunza kumbukumbu na masekretari. Ile folio number, sijui dokezo, tumefundishwa na hawa. Lakini hawa watu Mheshimiwa Rais, kwa historia ya nchi yetu, wajanja wengi walikuwa wanatoka kwenye vyuo vya masekretari. Wajanja wa nchi wengi, wadada. Kwa hiyo ukisikia Mheshimiwa Rais fashion hazikuwa kwenye vyuo vingine, utasikia Tabora bwana, ukienda pale Tabora hatari. Hawa leo hii wamepata kuiona dunia kupitia kwako Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunakupongeza sana sana sana. Na imani yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais umeibua kundi hili muhimu katika kada zetu za utumishi wa umma, lakini umetuamsha tulio wengi na hasa viongozi kuwaheshimu hawa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutawaheshimu sana, maana hawa ndio wanaoshika uhai wetu. Mheshimiwa Rais, usalama wetu kwenye maofisi, ujuzi wetu tunaofanya kwenye maofisi, pressure zetu, na wakati mwingine tunapokuwa tuna emotions, ni hawa hututuliza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa, na kwa wale wanaotunza kumbukumbu ndiyo kabisa. Akitaka ofisi ipasuke, basi akitoa siri moja tu, ubosi wako ni bure na kila ulichokifanya ni bure na usalama wako ni hatarini. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwashukuru sana. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, kwa maelekezo yake katika muda wote ambao tumekuwa tukiandaa kongamano na mkutano huu mkubwa, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais, alikuwa karibu na sisi bega kwa bega kwa muda wote, na alitusimamia mimi na mheshimiwa mwenzangu Mheshimiwa Mwalimu Haruni Babu, lakini busara bado ziko pale pale. Amekuwa injini muhimu sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Haruni, katika maandalizi ya mkutano huu mkubwa. Mheshimiwa Rais, niwapongeze na kuwashukuru viongozi hawa wa vyama hivi viwili, Songa Mbele na Devota. Mheshimiwa Rais, umeona ni watu mahiri wanaokubalika na wenzao, wanaaminika, na kwa kweli walivyokuwa wanatusumbua mimi na Mzee Haruni, mpaka nikamwambia Mzee Haruni, hawa bwana tuwaache walishike jambo lao wenyewe. Na Mheshimiwa Rais, nadhani umeona tumewapa haki ya kulishika jambo lao, hatujawabana bana. Mheshimiwa Rais, niwapongeze na wote wanachama wa vyama hivi vyote. Makatibu wakuu nilikushawapongeza, niwapongeze kwa kujitokeza kwenu, lakini kwa namna ambavyo mmechangamka, mmeitendea haki ziara yenu, mafunzo yenu ya kuja huku Zanzibar. Hongereni sana wana Trump na TAPSEA. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kushukuru tena wewe kwa kubali kuja, na kwa kweli umekuja na umeona kundi hili sio kundi dogo. Kundi ukiona lina wanawake wengi sio mchezo. Humu Mheshimiwa Rais, sio kwamba wanawake watupu, wako na wanaume lakini hawasikiki kabisa, wamemezwa. Na Mheshimiwa Rais, mimi kule mtaani kwangu nakaa Kinyerezi, kama kuna mtu ananifahamu pale labda wawili watatu, lakini mke wangu na mwanangu yule mdogo ana kundi kubwa kweli. Kwa hiyo hawa wakina mama hawa wana makundi makubwa. Mheshimiwa Rais, hili ni kundi na jeshi kubwa. Tumefurahi kwamba umeonana nalo na watakusikiliza baadaye, lakini watakula kiapo mbele yako. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na asante sana, na Mwenyezi Mungu akubariki na akupe afya njema katika kutoa huduma kwa Watanzania, kwa nchi hii ambayo inapiga maendeleo makubwa, na Afrika inajua na dunia inajua na Watanzania wanajua. Rais Samia Suluhu oye! Dr. Mwinyi oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.